Mgeni mwenyewe ndio huyo hapo. Hata si wenyewe hatumjui, alikuja tu kupanga chumba.
Huyu mgeni ndio tatizo kubwa katika maisha ya Abbas.
Vipi, amechafuka?
Ndiyo, majani haya sana yanadondoka.
Ah, lakini tushukuru Mungu, mtu anatuletea kivuli.
Hey, nasaidia.
Japokuwa anachafulia maji. Ah, ndugu yangu, kwanza habari za siku mbili tatu.
Nzuri.
Maana tuna kama wiki mbili tatu hivi hatuonani. Nikili kosa kwa kweli, maana mwenzangu unajitahidi kuja kunitembelea, ila mimi kwa kweli siku hizi nimekuwa mzito.
Umeona sasa?
Ndio maana nimeanza na kukiri kosa. Hebu tuachane na hilo. Ayman ameniambia kwamba kuna habari zinavuma mtaani, tena naona ziko moto, lakini kwa sasa kama vile bado ndogo, ila zikiendelea hivi hivi huko mbele zitakuja kuwa kubwa. Ayman kaniambia kwamba kesho kutwa kutakuwa kuna tukio nyumbani kwako pale jioni. Sasa sijajua ni tukio gani, mbona tuambiani ndugu yangu? Ndio nikasema nikikuona kama bombani, njiani, popote tutakapokutana nikuulize hili swala. Hebu niambie, limekaaje? Lina ukweli wowote?
Ndugu yangu, hii hali ya kuwa tunapokea pokea wageni hatujui wapi walipotoka, iko siku itazua balaa, watu tukose hadi milango ya kupita.
Kwani vipi tena?
Si yule mpangaji wetu ndio ameyasema hayo. Yaani kiufupi hadi naogopa.
Haya, ngoja tusubiri tuone.
Mwanzoni nilikuwa na wewe si lolote wala si chochote, isipokuwa ni mgeni kama wageni wengine. Kwa hiyo sikuona sababu ya kukuheshimu, ila kwa sasa naona umuhimu wako.
Kwa sasa hauna sababu ya kufikiria kitu chochote ambacho kiko kinyume na hali ya ndugu yako Abasi. Kwa hiyo sioni sababu ya kuichosha akili yako kumfikiria mtu usiyemjua.
Naomba unisamehe Kasulu, nisamehe sana.
Usisahau kile ambacho mlichoongea na dada yako jana.
Afu usinichanganye mwanamke. Kwa hiyo unataka tusilizungumzie lile? Au unataka nimpongeze kwa alichokifanya eti?
Mimi sijakwambia usilizungumzie au sijakwambia kwamba amefanya vizuri, ila mfumo uliotumia kumwambia ndio sijaupenda.
Kwa hiyo unataka nitumie mfumo gani? Haya, kama mfumo mbovu basi fumua uweke mfumo wako wewe ambao unajua. Mtu ashafanya makosa unataka nimpake mafuta kama masi.
Kwa hiyo kumdhalilisha mbele yangu na kumdhalilisha mbele ya majirani, umeona ni vizuri? Sasa sikiliza nikwambie, si ndugu yako huyo na umempokea, Sasa huo mziki unaokuja.
Hodi, habari za hapa?
Karibu.
Karibu mwenyekiti.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumsaidia huyu binti. Huyu binti katika kufika kwangu kujieleza kwake, anasema kwamba anatoka kijiji cha Mpilipili. Sasa nilivyotulia mimi nikaona hapa jirani zangu ambao wanatoka kijiji cha Mpilipili na akina Gomba, ndio nikamleta hapa. Hebu endelea kumhoji kwanza.
Eti dada anaitwa nani?
Zakia Yasini Kibila.
Yasini Kibira. Atakuwa ni mzee nani pale kijijini? Yasini Kibira? Yasini Kibira. Kwani pale Mpilipili wanatokea sehemu gani?
Magoleko.
Ah. Ni sawa, anapoishi huyu ni mbali na kwetu. Mimi naishi kwenye kijiji cha Njenje. Kwa hiyo kule Mpilipili kuna kata tatu. Kuna Magoleko, Njenje na kuna kata nyingine tena. Kwa hiyo ziko tatu. Kwa anapoishi huyu ni mbali na kwetu. Ndio maana nilikuwa sijamfahamu.
Basi sawa, ila cha kufanya huyu binti atabaki hapa akiwa anaendelea na utaratibu. Utakapoendelea utaratibu wowote, basi utamleta nyumbani kwangu.
Haya, sawa. Karibu.
Ulitegemea mimi nifanye nini kama sio kumtafuta muhusika? Na mimi hapa ndo nishafika na mimba sitoi.
Haya ndio umekuja sasa huko. Mimi mwenyewe nimepewa hifadhi ya muda tu na Gomba. Na wewe umekuja huko. Mbona kama tumeongeza jamaa mzigo? Yeye mwenyewe anaganga njaa tu. Hivi kweli?
Basi ndo turudi nyumbani tukajenge maisha ya kulea ujauzito kwa atakayezaliwa.
Hivi una akili sawa sawa kweli? Hivi unavyoniona mimi kweli naweza kuishi na mwanamke? Hivi unajisikia kweli kwenye mazungumzo yako kweli?
Kama uwezi, mimi nitajua nini cha kufanya.
Unajua wakati tunaongea kwenye simu nilikuwa nachukulia jambo hili kama ni dogo sana. Sikujua kama litakuwa ni kubwa kiasi hiki. Hasa unafikiri tunafanya nini? Kwa sababu tatizo hili ni kubwa ujue.
Unajua ndugu yangu, mimi mpaka nakimbilia huko. Nilijua ushakuwa mzoefu wa mji. Ndio maana nikaja huko. Maana hata tatizo likuwa kubwa. Najua utanionyesha hapa kujifichia. Ila kule nyumbani unapopajua, unajua pale padogo vile. Nitajificha wapi ndugu yangu?
Musa, tatizo linapokuwa ni kubwa unaweza usipate kwa kujificha. Kila sehemu unayojificha ukawa unahisi watu wanakuona. Ila tufanye kitu kimoja. Tuendelee kuishi hapa nyumbani. Lakini hakikisha watu wa kule nyumbani wasijue hata mmoja.
Usijali ndugu yangu.
Na kuhakikisha hamna mtu yeyote nyumbani anaweza akajua. Maana hata wakati wa kuondoka mimi niliondoka usiku. Ndio maana waliona nikuja na nguo chache tu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Sawa.
Vipi lakini umenielewa?
Nimekuelewa, ila imekuwa mapema sana kunijibu hili. Labda nikupe moyo kwamba tegemea majibu mazuri, ila nipe muda.
Sawa, na niko tayari kukupa muda, lakini sio muda mrefu sana. Ile eneo limetulia sana yani.
Mambo vipi?
Shwari.
Asante. Pole sana mdogo wangu. Utarudi katika hali yako tu, usijali. Bro. Samahani bro. Funga kidogo kitabu chako, kuna maongezi nataka tuongee. Najua unifahamu zaidi ya kuniona nikiwa nakuja hapa kwa dada zetu. Ila kiufupi ni kwamba mimi ni maarufu sana, yaani mimi ni mwenyeji sana katika mji huu. Na hakuna jambo lolote linaloweza likafanyika katika mji huu, iwe mchana au usiku, afu mimi nisilifahamu. Nimekuja kukupa angalizo tu kutokana na jambo lako unalotaka kulifanya kesho. Na hata jambo lenyewe unalotaka kufanya najua litakuwa ni baya tu. Hasa kuwa makini. Unaweza ukafanya jambo baya na likakurudia mwenyewe, kwa sababu taarifa zako zishavuja. Na kama utakuwa na tabia zako za kichawi ambazo umetoka nazo huko kwenu, tutakutia kibiriti. Nimemaliza.
Zingatia tulichozungumza. Tena uzingatie kwa makini sana tulichoongea. Na muda ukifika ufanye tulichokuagiza. Alafu ukimaliza urudi nyumbani.
Kasule, naona mguu wa kutoka.
Bana, natoka naenda hapo kwa mjumbe mara moja. Si unajua kwamba kesho ndo naondoka rasmi.
Kasule, ina maana na mimi nimechangia wewe kuondoka?
Siwezi nikasema moja kwa moja kwamba na wewe umechangia mimi kuondoka. Lakini na wewe uliniambia.
Ndiyo, lakini mimi nilitumwa tu.
Shalina, kwa nini unashughulishwa sana na swala la mimi kuondoka? Hauoni kama vidole vinavyonisonta ni vingi?
Mwanadamu ameumbwa kuongea, na wewe si wa kwanza kuongelewa. Naomba nikuulize swali. Hawa wanaokusonda kwa vidole, kuna hata mmoja ashakusonda kwa vidole viwili au vitatu?
Hapana, mwanadamu kawaida huwa akimsonta mtu kwa kidole kimoja tu.
Ndiyo, anamsonda kwa kidole kimoja. Unajua maana yake? Ngoja nikufundishe. Mtu akisonda kwa kidole kimoja, kuna vidole vitatu vinakuwa vinamuelekea yeye, vikiwa vina maana kwamba ukimsota mwenzako kwa moja, wewe unayo mengi. Kwa hiyo usiishi kwa kuogopa maneno ya watu, maana anayekwambia moja, yeye ana mengi.
Ah, ni sawa. Leo nimejifunza kitu. Lakini Shalina, hivi ungependa kunijua zaidi?
Ndiyo, lakini sio kwa ubaya, kwa sababu ya hayo maneno ya watu.
Shalina, ukitoka hapa usimwambie mtu yoyote ulichokiona kwangu, maana hatasadiki maneno yako.
Kuna nini?
Yaani sitaki kuamini hichi nilichokiona.
Kwani kuna tatizo gani huko ulikotoka?
Anataka tu kujua basi sijui ameshakula, maana ana muda mrefu hajala toka asubuhi.
Yaani dada bwana, yaani unatoka na huko tunatiana pressure bure. Abasi nishampa ndizi zake. Na pia hapa nilikuwa namalizia kupika ugali huko ndani.
Naomba niambie, hii ni ndoto au ni hali halisi?
Sio ndoto. Nashukuru kwa sababu umeniuliza swali baada ya kuwa tumeachana kule barabarani. Lakini unakumbuka nilikwambia kwamba utakachokiona na kukisikia usimwambie mtu yoyote. Kesho ndio itakuwa siku ya kujibu maswali yote ambayo nimeulizwa. Na hata maswali yako nitakujibu kesho pia.
Samahani kaka, kwa hayo tunatoka kuzungumza na wewe siku ya leo.
Sasa mbona unacheka?
Sherina, ninajua yote ambayo unataka kuzungumza. Kuhusu kuhama hapa kwenu, nitahama tu. Kesho jioni ndio siku yangu ya kuondoka hapa kwenu, maana ndio siku niliyopanga kufanya jambo langu, na hata kodi ambayo nilolipia kwa muda wa miezi 6 sintotaka kurudishiwa.
Kesho jioni kila mtu atatambua kati ya mimi na wewe nani mwanaume.
Mmehangaika sana mgonjwa wenu kwa muda mrefu mkitafuta suluhisho la maradhi yake, lakini bahati mbaya hamjafanikisha. Na msichokijua ni kwamba mtu aliyesababisha maradhi ya mgonjwa wenu mko naye kila siku. Macho yenu yana pazia ambayo imekuziweni msione upande wa pili. Basi amka.
Mara ya kwanza uliwahi kuniambia kwamba haunijui na uliwahi kuniambia kwamba hapa mjini wewe ni maarufu sana na ni mwenyeji pia. Lakini sio kweli. Wewe ni mgeni. Na ulivyosema kwamba sikujui sio kweli, mimi nakujua. Wewe ni mgeni pamoja na huyo rafiki yako Musa naye pia ni mgeni. Uliwahi kuniambia kwamba katika mji huu hakuna kitu ambacho kinaweza kafanyika mchana au usiku na wewe usijue. Sio kweli. Yapo mambo ambayo yanafanyika bila wewe kujua. Umri wako bado ni mdogo. Kwa hiyo hata ulimwengu pia haujui. Unachokifahamu wewe ni ulimwengu wa internet tu. Bachu, unaweza ukaniambia ulichomfanyia mke wa Gomba usiku wa jana?
Nilienda nyumbani kwa Gomba usiku, nikamchukua mkewe, nikamtoa nje, nikamtoa mtoto aliyekuwa tumboni, nikaondoka naye.
Umeona? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanafanyika mchana na usiku wewe huyajui. Bachu, unaweza kumwambia Gomba siku mlipokutana naye ulifanya nini?
Nilipo achana naye.
Huyu sio basi huyu mzee. Basi huyu kule. Shalina, wewe ni mstaarabu. Wewe ni mwanamke unayejielewa. Lakini usiku wa leo kusanya kila kilicho chako na uhame katika mji huu, maana una nuksi kwako. Mimi ambaye nilikuwa na ninyi siku zote sio kiumbe wa kawaida kama mnavyoniona.
Isipokuwa nimekuja kwa umbile hili ili tuishi kwa amani na tuelewane lugha. Mimi ninaishi mbali kabisa. Ninaishi mahala ambapo toka dunia inaumbwa mpaka sasa hakujawahi kuwako makazi ya watu. Lakini kitu kingine, naombeni msimnyanyapae huyu bwana, maana kuanzia sasa sio mchawi tena. Na leo nimekuja, sijaja peke yangu, nimekuja na ndugu yangu. Kitu kingine, naomba msimnyanyapae huyu bwana. Muishi naye kwa wema, muishi naye vizuri, kwa sababu mpaka sasa hana uchawi tena. Mimi naondoka, iko siku nitarudi.